GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Piga simu nambari 0677 066551 au alama ya kujumlisha 861382972152 7.
Mheshimiwa Salome Wycliffe Makamba.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Yafuatayo ni maoni ya kambi rasmi ya upinzani bungeni kuhusu mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali namba 3 wa mwaka 2020. Unatungwa chini ya kanuni ya 86 kanuni ndogo ya 6 ya kanuni za kudumu za Bunge. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, kama ilivyo kawaida yetu waungwana, naomba kuanza hotuba yangu kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kunipa uzima na nguvu nyingi za kuendelea kuwatumikia Watanzania nikiwa na utimamu wa mwili na akili, na ninawiwa kushukuru kwa kuwa wapo wengi ambao walitamani kumaliza bunge hili wakiwa na afya njema, lakini kwa mapenzi yake hawakuweza. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwendelezo huo nitoe pongezi za dhati kwa uongozi mzima wa chama changu Chadema kwa kufungua pazia kwa Watanzania na wanachama wetu wenye sifa na vigezo kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na sheria za nchi yetu kujitokeza kuonyesha nia ya kugombea nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na wapongeza ambao tayari wameshatumia haki hii ya kikatiba na wale ambao bado, naamini mtakuwa mnakamilisha maandalizi binafsi ili mtangaze nia zenu rasmi. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kipekee kabisa nitoe wito kwa wanawake wenye sifa za kugombea nafasi ya urais kujitokeza na kutangaza nia zao. Ninaamini kwamba kupitia mwenyekiti na katibu wa Baraza la Wanawake wa Chadema waliopewa dhamana ya kuongoza Baraza la Wanawake wa Chadema, wataongoza wanawake wengi wa chama chetu wenye uwezo katika mchakato huu ndani ya chama kwa kuomba ridhaa ya chama chetu kugombea nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, napenda kuwakumbusha waheshimiwa viongozi wote mliomo humu ndani ya ukumbi wa Bunge kwamba baada ya bunge hili kumaliza uhai wake wa miaka 5, taifa hili linatarajia kuingia kwenye uchaguzi mkuu mwezi Oktoba 2020. Kwa mantiki hiyo, naomba kuwakumbusha kuhusu utawala wa sheria ambao hautoi fursa kwa baadhi ya viongozi kuvunja katiba na kuandaa mazingira ya kujiwekea kinga ya kutochukua hatua za kushtakiwa. Katika hilo, naomba niwakumbushe matakwa ya ibara ya 13 ibara ndogo ya kwanza ya katiba ambayo inasema watu wote ni sawa mbele ya sheria na wanayo haki bila ubaguzi wowote kulindwa na kupata haki sawa mbele ya sheria. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa nukuu hii ya katiba naomba viongozi tutafakari upya utaratibu wa sasa ambao unakuwa kwa kasi wa kutunga sheria kwa lengo la kuwekeana kinga za kisheria kwa uvunjifu wa katiba ambao viongozi wengi watafanya. Badala ya kutunga sheria za kuwawajibisha, sasa tunatunga sheria za kuwalinda viongozi wetu dhidi ya makosa wanaotarajia kuyafanya. Maoni kuhusu vifungu mbalimbali vya sheria zinazopendekezwa kufanyiwa marekebisho. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kutoa utangulizi huo wa pongezi na kuwatakia heri wanachama wanaoanza safari hii ya uchaguzi, sasa naomba kuchambua sheria mbalimbali zilizoletwa katika mswada huu. Baadhi ya sheria ambazo zimeletwa kwa ajili ya marekebisho ni sheria ya ustawi wa wanyama sura ya 154, sheria ya utekelezaji wa haki na wajibu wa msingi sura ya 3, sheria ya chuo cha elimu ya biashara sura ya 315, sheria ya usimamizi na udhibiti wa silaha na risasi sura ya 223, sheria ya uhamiaji sura ya 54, sheria ya tafsiri ya sheria sura ya kwanza, sheria ya uendeshaji wa mahakama sura ya 237, sheria ya maboresho ya sheria kuhusu ajali mbaya na masharti mengineyo sura ya 310, sheria ya serikali ya urekebu wa sheria mbalimbali sura ya 4, sheria ya shule ya sheria ya Tanzania sura ya 425, sheria ya uendeshaji wa bunge sura ya 115, sheria ya masuala ya rais sura ya 9 na sheria ya uhifadhi wa wanyamapori sura ya 283. Mheshimiwa Naibu Spika, sababu za mapendekezo ya marekebisho ya sheria tajwa hapo juu zinaelezwa kuwa ni maboresho yaliyochochewa na wakati kwa lengo la kutatua changamoto mbalimbali zilizojitokeza wakati wa utekelezaji wake. Kwa sababu hizo, maoni ya kambi rasmi ya upinzani bungeni yatajikita katika sheria zifuatazo. Sheria ya ustawi wa wanyama sura namba 154. Mheshimiwa Naibu Spika, kifungu cha 4 cha mswada kinarekebisha kifungu cha 9 cha sheria kwa kuongeza kifungu cha 9A kinachohusu mahusiano katika mamlaka ya serikali za mitaa na wizara. Kifungu kipya hiki sitakisoma kwa interest ya muda, lakini kwa tafsiri isiyo rasmi ni kwamba mbali na mashauriano kati ya waziri wa fedha na waziri mwenye dhamana na mamlaka ya serikali za mitaa kusimamisha mamlaka husika za serikali za mitaa Kwa sababu ya kuacha kukusanya mapato yatokanayo na sekta ya mifugo. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo hili la halmashauri kusitishiwa kukusanya mapato yatokanayo na sekta ya mifugo kwa hoja kuwa mapato yaliyokuwa yanapatikana yameshindwa kusimamia vizuri na kuendeleza sera ya mifugo na halmashauri husika. Hoja hiyo ni dhaifu sana kwani sheria na taratibu za kinidhamu dhidi ya wahusika ziko wazi kabisa na hakuhitajiki kuziadhibu halmashauri kwa kosa la mtendaji mmoja tu ambaye ni mkurugenzi au mkuu wa idara husika. Mheshimiwa Naibu Spika, kambi rasmi ya upinzani inaona dhana nzima ya kifungu hiki kinachoongezwa ni mwendelezo wa nia ovu ya serikali kupoka vyanzo vya mapato vya halmashauri na kuvirejesha serikali kuu, na hivyo kuua kabisa dhana nzima ya ugatuaji wa madaraka ya D by D. Kwa muktadha huu, kambi rasmi inashauri kifungu hichi kipya cha 9A kifutwe. Sheria ya utekelezaji wa haki na wajibu wa msingi sura ya 9. Mheshimiwa Naibu Spika, mswada huu unapendekeza kuifanyia marekebisho sheria ya utekelezaji wa haki na wajibu wa msingi sura namba 3 kwa kufanya marekebisho katika kifungu cha 4 ili kuweka masharti yanayotaka mtu yeyote anayekusudia kufungua shauri lolote la kikatiba chini ya ibara za 12 mpaka 29 zinazohusu haki za msingi kuidhirishia mahakama ni kwa kiasi gani mlalamikaji ameathiriwa na ukiukwaji wa haki anayolalamikia. Mheshimiwa Naibu Spika, kifungu cha 7 cha mswada huu ambacho kinarekebisha kifungu cha 4 cha sheria mama kwa kuongeza kifungu cha 4 kifungu kidogo cha pili ambacho kinamtaka mpeleka maombi mahakamani kueleza katika hati ya kiapo ni kwa namna gani ameathiriwa na uvunjwaji wa haki za binadamu kama ilivyoainishwa katika ibara ya 12 na 10 na mpaka 29 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni muhimu bunge hili tukufu liweze kutofautisha kati ya uvunjifu wa ibara za katiba na uvunjifu wa haki za msingi za kikatiba. Uvunjifu wa ibara ya kikatiba unaweza kupingwa na kila mtu kwa kuwa unahusu ulinzi wa katiba. Uvunjifu wa haki za msingi unaweza kupiganiwa na mtu ambaye haki zake za msingi zimekiukwa. Mheshimiwa Naibu Spika, mabadiliko ya vifungu hivyo yanakiuka ibara ya 26 ibara ndogo ya pili inayosema kila mtu ana haki kwa kufuata utaratibu uliowekwa na sheria kuchukua hatua za kisheria kuhakikisha hifadhi ya katiba na sheria za nchi. Sasa kwa kuwa katiba haisemi mtu huyo lazima awe ameathirika na jambo hilo, sheria hii ikipitishwa na bunge lako tukufu itakutana na mkwamo wa matakwa ya ibara ya 64 ibara ndogo ya 5 za katiba ambayo inasema bila kuathiri kutumika kwa katiba ya Zanzibar kwa mujibu wa katiba hii kuhusu mambo yote ya Tanzania na Zanzibar yasiyo mambo ya muungano, katiba hii itakuwa na nguvu ya sheria katika jamhuri nzima ya muungano, na endapo sheria nyingine yoyote itakiuka masharti yaliyomo katika katiba hii, katiba ndiyo itakuwa na nguvu na sheria hiyo nyingine kwa kiasi inachokiuka katiba hii itakuwa batili. Mheshimiwa Naibu Spika, ikiwa bunge hili tukufu litapitisha mabadiliko ya vifungu hivyo, ni dhahiri kwamba vifungu hivyo vya sheria vitakuwa batili na kukinzana na katiba, kwa sababu kifungu cha 4(2) kinachopendekezwa kipo kinyume na katiba na kinakinzana na kifungu cha 26 kifungu kidogo cha pili ambacho nimerejea hapo juu na kifungu cha 30 kifungu kidogo cha 3. Mheshimiwa Naibu Spika, ni wito wa kambi rasmi ya upinzani bungeni kwamba bunge lisifanye marekebisho katika vifungu vya sheria vinavyopendekezwa kwa kuwa kwa maoni yetu vinakiuka katiba na hivyo vitakuwa batili. Mheshimiwa Naibu Spika, kila kiongozi wa umma anapoingia madarakani anaapa kuilinda katiba pamoja na sheria. Ibara ya 26(1) ya katiba inatoa wajibu wa kila mtu kufuata katiba na kutii sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Dhana ya ibara ya 26 ibara ndogo ya pili ni kwa ajili ya uwajibikaji na kulinda katiba yenyewe. Kwa kutaka kwa anayetaka kwenda mahakamani kutaka tafsiri ya uwajibikaji itakuwa ni kuivunja katiba yenyewe na pia kuondoa dhana ya uwajibikaji hasa kwa viongozi wanaotakiwa kusimamia na kulinda katiba na sheria za nchi. Mheshimiwa Naibu Spika, kifungu cha saba cha muswada kinaongeza pia kifungu cha 4 kifungu kidogo cha 3. Hata hivyo, ibara mbili za katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zilizotajwa hapo juu zinaeleza msingi wa kufungua shauri katika mazingira tofauti. Wakati ibara ya 26 ibara ndogo ya pili inahusu mtu yoyote kwenda mahakamani kwa ajili ya kuilinda na kuitetea katiba dhidi ya uvunjifu, na hivyo kuruhusu mashauri yenye maslahi kwa umma. Ibara 30 ibara ndogo ya 3 tunazungumzia msingi wa mtu yeyote kufungua shauri kwa sababu ya uvunjifu wa haki zake za msingi ambazo zipo katika ibara ya 12 mpaka ibara ya 29. Ibara ya 30 ibara ndogo ya 3 haihusiani na uvunjifu wa ibara za katiba. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa ibara hizo mbili zimeweka mazingira ya aina mbili tofauti na ambazo haziwezi kutekelezwa kwa pamoja, namba 4(3 Kifutwe kwa kuwa hakina maana yoyote zaidi ya kutaka ibara ya 26 ibara ndogo ya pili itekelezwe sawa na ibara ya 30 ibara ndogo ya 3, jambo ambalo kisheria haliwezekani. Mheshimiwa Naibu Spika, kifungu cha 7 cha muswada kinarekebisha kifungu cha 4 kifungu cha sheria mama kwa kuingiza kifungu kidogo cha 4 kifungu kidogo cha 4. Pamoja na kwamba mwanasheria mkuu ni mshirika katika mashauri yote ya madai mahakamani yanayohusu serikali, ni muhimu kwa wadaiwa kuhusishwa wao wenyewe na si kutenda makosa alafu akashtakiwa mtu mwingine ambaye ni mwanasheria mkuu. Pia kwa kuweka kipengele hiki inaondoa dhana nzima ya uwajibikaji na kiapo cha mhusika. Aliyeapa lazima awajibike kwa matendo yake. Mheshimiwa Naibu Spika, nje ya kuondoa msingi wa uwajibikaji ulioelezwa katika aya ya 15 ya hotuba hii, kifungu hiki kinakinzana na ibara ya 26 ibara ndogo ya kwanza ya katiba ambayo inamtaka kila mtu kuheshimu katiba na wale wavunjifu wa katiba wanaweza kupelekwa mbele ya mahakama chini ya ibara ya 26 ibara ndogo ya pili na 64 ibara ndogo ya 5 ya katiba. Kuwashtaki maafisa au watumishi wa umma waliohusika na uvunjifu wa haki au katiba unalenga kuhimiza uwajibikaji na uwazi kwa watumishi wa umma. Hakuna sababu ya msingi juu ya mapendekezo ya kifungu cha 4 kifungu kidogo cha 4, na hivyo kambi rasmi ya upinzani inapendekeza kwamba kifungu hicho kifutwe. Mheshimiwa Naibu Spika, kiujumla marekebisho haya yanapoka uhuru wa wananchi kufungua mashauri ya kikatiba, mashauri yanayohusu haki za binadamu na hivyo kufunga milango ya mahakama kwa wananchi kudai haki zao za msingi. Hii pia ni kinyume cha ibara ya 26 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, itakumbukwa kwamba serikali ya Tanzania ilizuia asasi za kiraia pamoja na raia kufungua mashauri katika Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu na Watu kwa kujitoa, pamoja na kuwa mahakama hiyo ipo Tanzania. Serikali sasa inatunga sheria ya kuzuia raia wake kudai haki na kupigania haki kwa njia za amani katika mahakama zake za ndani. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuzuia raia kutafuta haki zao katika mahakama za haki na taratibu zilizowekwa kikatiba hupelekea watu kutafuta njia mbadala kuhakikisha wanapata haki zao, hasa matumizi ya nguvu na kujichukulia sheria mkononi. Kwa mantiki hiyo basi, mifumo ya haki inapaswa kufanya kazi kwa kuheshimu haki, sheria na katiba ili kusaidia kukuza amani katika nchi. Hivyo hivyo, mifumo ya haki inayolenga kuzuia watu wasitafute haki hupelekea machafuko katika nchi. Mheshimiwa Naibu Spika, Bunge hili tukufu lina wajibu wa kutunga sheria za nchi ambazo hazipasi kutungwa kuwalenga watu fulani. Ikiwa tutatunga sheria kwa kuwalenga watu, itakuwa ni kinyume na taratibu za utungaji wa sheria. Hii hoja inajionyesha katika dhana ya kutaka watu waoneshe maslahi binafsi au namna gani wao binafsi wameathirika, ni kushawishi na kuendeleza uvunjaji wa haki. Mheshimiwa Naibu Spika, marekebisho katika kifungu cha 7 cha muswada yanapendekeza mashauri yote ya madai dhidi ya rais, makamu wa rais, waziri mkuu, spika, jaji na naibu spika yafunguliwe dhidi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Marekebisho haya ni kinyume na msingi ya mgawanyo wa mamlaka baina ya mihimili mbalimbali katika nchi, lakini tayari kuna maamuzi mbalimbali ya mahakama ambayo yameshaamua kuwa rais pamoja na viongozi wengine nao wanaweza kushtakiwa ikiwa watavunja katiba. Mheshimiwa Naibu Spika, baadhi ya maamuzi hayo ni Ado Shaibu dhidi ya Joseph Pombe Magufuli na wenzake, Zitto Zuberi Kabwe dhidi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wenzake, shauri la Paul Revocatus Kaunda dhidi ya Spika na wenzake. Wakati maamuzi haya yakikaribishwa kwa mikono miwili na wapenda haki, sasa mbele yetu kuna mswada wa kuondoa uwezekano huo wa kuwashtaki. Sheria ya uendeshaji wa mahakama sura 237. Mheshimiwa Naibu Spika, mswada huu katika sehemu ya 8 unapendekeza kufanya marekebisho ya sheria ya uendeshaji wa mahakama sura 237 kwa kufanya marekebisho ya kuongeza kifungu kipya cha 65A kwa lengo la kuweka masharti ya kinga dhidi ya mashtaka kwa jaji mkuu, majaji na maafisa wengine. Hata hivyo, maneno ya kifungu kipya cha 65 hakielezi neno maafisa wengine wa mahakama ni watu gani hasa. Ukakasi huu utaleta changamoto ya utekelezaji wa sheria hii. Kwa mfano, kwa mujibu wa sheria ya mawakili, mawakili wote pia ni maafisa wa mahakama. Swali la kujiuliza hapa ni kama kwa sheria hii sasa wanawekewa kinga kwa muktadha huo. Sheria ya maboresho ya sheria kuhusu ajali mbaya na masharti mengineyo. Mheshimiwa Spika, uzoefu wa kuwaunganisha maafisa wa umma wanaohusika na uvunjifu wa haki ililenga kuongeza ufanisi, uwajibikaji na uwazi katika sekta ya umma. Kifungu hiki kinapaswa kufutwa kwa kuongeza uwajibikaji kwa matendo yanayohusu uvunjifu wa haki za raia na katiba, pia kuongeza uwazi katika sekta ya umma. Kifungu cha 18 kinakinzana na ibara ya 26 ibara ndogo ya kwanza, ibara ya 64 na ibara ndogo ya 5 ya katiba. Kwa kuweka kinga ya katiba Kwa kuwekewa kinga, katiba haitaheshimiwa kwa kisingizio cha kuwekewa kinga. Hata hivyo, kambi rasmi ya upinzani inapata mashaka pale inapoona sheria nyingi zikiwasilishwa ili kuongeza kinga kwa baadhi ya viongozi, wakati vipindi vilivyopita viongozi wetu walikuwa na kinga kiasi. Kwa maoni yetu, tunaona kuna uvunjifu mkubwa wa katiba unatarajiwa kujitokeza huko mbeleni. Sheria ya serikali ya urekebu wa sheria mbalimbali. Dhana nzima inayopendekezwa na serikali kwa mtizamo wetu yana nia ya kupoka madaraka majukumu ya bunge kuwa chombo pekee kwa mujibu wa katiba chenye mamlaka ya kutunga sheria ya nchi. Kifungu cha 39 kinachofanya marekebisho ya 4 kama inavyosomeka, Mheshimiwa Spika, Naibu Spika sitasoma, ila kambi rasmi inaona kuwa ina wajibu mkubwa wa kulinda na kutetea katiba ibara ya 4 inayosema vyombo vyenye mamlaka ya kutunga sheria na kusimamia utekelezaji wa shughuli za umma vitakuwa bunge na baraza la wawakilishi. Kwa mujibu wa marekebisho yanayopendekezwa na serikali, yanaondoa mamlaka ya bunge kutunga sheria na badala yake kuwapeleka kuwa chini ya mwanasheria mkuu wa serikali akimtumia mwandishi mkuu wa sheria. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, kambi rasmi ya upinzani inashauri kuwa marekebisho yanayopendekezwa katika sheria hii yafutwe kwani yanaenda kinyume na katiba, hivyo kupora mamlaka ya bunge. Sheria ya shule ya sheria. Mheshimiwa Naibu Spika, mapendekezo haya ya kifungu cha 43 cha muswada kinarekebisha kifungu cha pili cha sheria ya shule ya sheria ili kuwezesha sheria hiyo kutoa msamaha kwa baadhi ya wanasheria kuto kupitia kwenye mafunzo ya shule ya sheria. Mapendekezo haya yanaanzisha mjadala upya wa nini hasa la kuanzisha shule hiyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ikiwa lengo si kubagua, basi msamaha huo upanue wigo zaidi ya wanasheria wa serikali ili pia wanasheria waliostaafu utumishi wa umma, wanasheria kutoka sekta binafsi na wanasheria wengine wenye sifa waweze kunufaika na utaratibu huu. Sheria ya uendeshaji wa Bunge sura ya 115. Mheshimiwa Naibu Spika, Bunge ni muhimili unaojitegemea kwa mujibu wa katiba na kwa dhana hiyo unatakiwa uwe na mamlaka kamili katika utendaji wa kazi zake. Kitendo cha kuhitaji ridhaa ya rais au idhini ya rais katika maamuzi yake ni kuondoa autonomy ya muhimili wa bunge. Hivyo ni dhahiri kuwa bunge litakuwa chini ya serikali na itakuwa ni kinyume cha katiba na dhana nzima ya mgawanyo wa madaraka. Sheria ya masuala ya rais. Mheshimiwa Naibu Spika, kifungu cha 49 cha muswada kina mapendekezo ya marekebisho katika kifungu cha 6 ili mashauri dhidi ya rais kwa mambo anayodaiwa kuyatenda yeye binafsi kama raia na ambayo yameruhusiwa kufunguliwa dhidi yake kwa mujibu wa ibara ya 46 ibara ndogo ya pili ya Muungano wa Tanzania yafunguliwe baada ya kutoka madarakani. Mheshimiwa Naibu Spika, ni dhahiri kifungu hiki kitakuwa kinakizana na matakwa ya katiba kwa kuwa kifungu cha 46(2) kimeshaweka utaratibu wa namna ya kumshtaki rais. Kifungu cha 7(1) cha sheria ya masuala ya rais ambayo kinapendekezwa kurekebishwa ili mashauri yote dhidi ya rais yafunguliwe dhidi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Aidha, kambi rasmi ya upinzani napenda kufahamu kwani kifungu kinasema kwamba proceedings against an act or omission by the president other than those referred to in section 6, wakati kifungu cha 6 cha sheria mama kinatamka utaratibu wa kumshtaki rais katika personal capacity. Sasa haya makosa mbalimbali ya yale yake binafsi yaliyoainishwa ni makosa gani yatakayohitaji aunganishwe na AG? Je, kama makosa yake binafsi kwa nini atumike mwanasheria mkuu wa serikali? Kwa nini asimtumie mwanasheria wake binafsi? Kambi rasmi ya upinzani tunapendekeza kifungu hiki kifutwe na badala yake sheria iruhusu mtu aliyehusika katika uvunjifu wa katiba au haki za kiraia kuwajibishwa katika mahakama. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba hotuba yangu yote ingie.